Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tena ni Mama Fifi mwenye kwa mbele zenu, na siku ya leo tunaenda kujifundisha kuhusu mabunyumba, juu ya bunyumba. Tusikie Mungu anasema nini. Tusikie kwa sababu hapa kwa habari za unyumba, watu ya Mungu, kungali changamoto. Habari za unyumba kungali changamoto. Tuangalie Mkristo yoyote, unajua kama uko Mkristo ulimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapaswa kufata neno la Mungu linasema nini. Hapana kusikia mwanadamu, hapana kusikia mtu yoyote, umsikilize Mungu aliyekuweka duniani. Ili somo ninajua itakuwa mrefu kidogo, tutatia part 1 na part 2. Haleluya. Na tukiona inakuwa mrefu sana tunaweza tia hata part 3. Tuangalie, tusome hapa Mathayo. Mathayo 19. Tunasoma Mathayo 19 mstari wa tuanze 9 mpaka 11. Haleluya. Tusikie neno la Mungu linatuambia nini kuhusu ndoa.
Mimi nawaambia, yeyote amwachaye mkewe isipokuwa kwa sababu ya uasherati, naye akaoa mke mwingine, anazini.
Nasikia ndugu yangu mpendwa, mtu yoyote anayeacha mke wake na kuoa mke mwingine anazini. Weye baba, weye baba ambao unaacha mke wako unaenda oa mke mwingine, uko mzinifu na mbinguni hawezi ingia. Kuna watumishi wengi, kuna wapastere wengi ambao wanaishi na wake wa pili leo. Ndugu yangu mpendwa, hata kama ulete visababu vigani, oh, nilikutanisha mke wangu na mume mwingine, oh, mke wangu nilimkutanisha na kitu fulani, kwa Mungu hakuna kisababu. Kama ulioa mke wa pili na mke wako angali anaishi, wewe usubiria jehanamu na kusubiri. Hata kama uombe namna gani, hata kama utubu namna gani, utatubu, lakini lile jambo lingali pale pale, kwa sababu maandiko ya Mungu haiwezi kubadilika. Mwanadamu hawezi kubadilisha neno la Mungu. Mwanadamu hawezi kubadilisha neno la Mungu. Hapa panatuambia mume ambaye anayeacha mke wake na kuoa mke mwingine anazini, na hakuna mzinifu ataingia mbinguni. Hakuna mzinifu ataingia mbinguni. Mungu atusaidie, watu ya Mungu. Mungu atusaidie.
Naye amwoaye yule mwanamke aliyeachwa pia anazini.
Naye anayeoa ule mwanamke aliyeachwa pia naye anazini.
Wanafunzi wake wakamwambia, kama hali ndiyo hii kati ya mume na mke, ni afadhali mtu asioe.
Wanafunzi wakamwambia Bwana Yesu, kama hii ndio hali kati ya mume na mke, kumbe ni afadhali mtu asioe.
Yesu akawaambia, si watu wote wanaoweza kupokea neno hili, isipokuwa wale tu waliojaliwa na Mungu.
Aseme sio watu wote ambao wanaweza weza hili jambo, sio watu wote ambao wanaweza pokea hili jambo. Kusema uishi bila kuoa haitawezekana. Sio watu wote, mpaka upate ile neema ujaliwe na Mungu. Mungu akupatie ile neema ujaliwe na Mungu, uwe mtu mwenye hauna tamaa, uwe mtu mwenye mwili yako inatulia, njoo taweza kubaki bila kuoa wala bila kuolewa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie wapendwa. Tuangalie kitabu cha Malaki. Malaki 2. 2 tusome kwa mstari wa 14.
Mnauliza, kwa nini? Ni kwa sababu Bwana ni shahidi kati yako na mke wa ujana wako.
Acha tuanze kwa 13 ndio tupasikie vizuri. Malaki 2 tusome 13 tusome mpaka 16.
Kitu kingine mnachokifanya, mnaifurikisha madhabahu ya Bwana kwa machozi. Mnalia na kuugua kwa sababu yeye Haziangalii tena sadaka zenu wala hazikubali kwa furaha kutoka mikononi mwenu.
Unasikia mtu wa Mungu? Wakristo wengi leo tuko tunaishi katika chini ya laana. Wakristo wengi tuko naishi chini ya laana. Wakwe wachungaji, wakwe Wakristo tuka wa kawaida, wakwe waimbaji, wakwe waombaji. Maombi, watu wanaomba maombi mingi, lakini maombi haijibiliwe. Kumbe tuko naishi chini ya laana, mpendwa. Aseme mnafurikisha machozi yenu kwenye madhabahu, mko mnalia, mnaomboleza, mnaomboleza, lakini Mungu anafunga masikio yake. Kwa nini? Kwa sababu tumeacha sheria zake, tumeacha maagizo yake, tunaanza tembea katika sheria zetu sisi wenyewe. Mungu atusaidie, Mungu atusamee. Kwa nini maombi haijibiliwe siku ya leo mpendwa? Ni kwa sababu tuliacha njia za Bwana, tunatembea katika njia zetu sisi wenyewe. Tuliacha sheria za Bwana, tuko natembea katika sheria zetu sisi wenyewe. Mungu atusaidie.
Mnauliza, kwa nini?
Aseme kwa nini? Kwa nini? Kwa nini tuko na tunaombaka hatujibiliwe? Tunafurikisha machozi kwenye madhabahu, lakini ile machozi Mungu haioni. Kwa nini?
Ni kwa sababu Bwana ni shahidi kati yako na mke wa ujana wako.
Aseme ni kwa sababu Mungu ni shahidi kati ya mke wa ujana wako. Waliongea tu mke, lakini mimi naweza kuongea na we mke. Mungu ni shahidi kati ya mume wako wa ujana wako. Ile wakati yenyewe uko msichana mdogo, wakati ulikuwa sijui na miaka 18, ulikuwa na miaka 20, ukapata mwenzio, ukapata mpenzi, mkapendana, mkaoana, alafu mkaishi kwenye ndoa, alafu kisha siku kidogo mmoja anageuka mwenzake anamwacha. Mungu alikuwa shahidi mpendwa. Ndugu yangu mpendwa, sikiliza nikwambie maana ya ndoa ni nini? Ndoa ni nini? Watu wengi hatujuake maana ya ndoa. Ndoa ni wale watu mbili ambao wamepatana. Watu mbili wamepatana, mvulana na msichana, mumepatana, mumekubaliana, mumependana. Umemwahidi mwenzako, mimi nitakupenda maisha yangu yote. Mwenzako na anakuahidi, na mimi nitakupenda maisha yangu yote. Alafu sasa wakati mnapendana vile, sijui kama mtakutanana kama ni shule, kama mtakutanana kama ni wapi, kama mtakutanana ni wapi. Wakati mnapendana vile, mnaweka ile sign ndani ya moyo. Ndani ya moyo wako una sign, unasema mimi kuanzia leo huyu fulani njoo mume mwenye mimi nampenda. Hata kama wengine wote watakuwa wanakuja, hautawapenda kwa sababu uko na yule moyo mwenye ushakaweka roho yako. Hata utaona wengine wote, utaona wengine wote, lakini utakuwa nakumbuka fulani wangu ule tu ndio mimi napenda. Kwa sababu ushamuweka ndani ya moyo wako. Wakati unamuweka ndani ya moyo wako, unaweka na saini, huyu tu njoo huyu, na mbingu zinaandika mpendwa. Alafu saa yenye mnapendana vile, mnaenda sasa kwa wazazi, mnaenda kwa wazazi. Wazazi wa ule kijana wanakuja kwa wazazi wa msichana, wanapatana. Wakisha, hiyo ndio ndoa. Wakishapatana hapo, zingine sherehe zote zitafatana. Kama mtaenda ku government, mnaenda andikisha marriage ku government, kama mtaenda kanisani, lakini baba wazazi wa huku na huku, nyinyi wawili wakati mlipatana na wazazi nao wakapatana, njoo ndoa ile mpendwa. Hiyo ndio ndoa. Hivi vingine vyote ni mastarehe tu zenye sisi wenyewe tunajiwekea. Ni mastarehe zenye watu wanajiwekea. Unataka mfanye maharusi za ajabu ajabu, muende kanisani, muende ku government. Kwenda ku government nayo ndio ni vizuri, ni vizuri kwa sababu wakati yenye kama kunatokea shida yoyote, government ijue gisi itawalamula. Ndio maana ya kwenda government. Lakini ndoa ni nyinyi wawili wakati mnapatana na wazazi wanaweka sign, ndio ndoa. Nasikia mtu wa Mungu? Nyinyi wawili wakati mnapatana, kuna watu wengine ambao mnaweza kuwa mlipatanaka nyinyi wawili mkabebana tu vile. Mbinguni walishaandika hao wawili wamepatana, hata kama mkwenda kwa wazazi. Ile ni kosa mlifanya kutokwenda kwa wazazi, lakini ile kupatana nyinyi wawili mbinguni waliandika. Njoo ndoa ile wapendwa. Sijui kama kuna mtu mwenye atanielewa. Mungu asifiwe wapendwa. Hiyo njoo ndoa. Wakati sasa yenye mmepatana vile, mnaenda mnaishi, mnaanza maisha ya ndoa.
Ndugu yangu mpendwa, kuna vitu vyenye utafundisha mwenzako ndani ya ndoa pale vyenye mwenzako hakukuwa najua. Saa zingine mtoto alitoka kwao angali na miaka 18, mwana kijana alikuwa na miaka 20 au miaka 22, 20 na ngapi, msichana miaka kama 17, 18, 20, mnaenda mnaanza maisha ya ndoa. Saa zingine huyo msichana alikuwa hajajua wanaume, wewe ndio ulimfundisha, wewe ndio ukamuonesha turu ya kwanza, ile hisia yake inabakia ndani yake. Ndugu yangu mpendwa, wakati utakuwa unatembea mahali kokote, hiki kitu kilikuwa naongelea wanandoa wanakijua, wanandoa wanakijua, na mimi ninaamini kuna watu ambao watanisikiliza, wataniandikia kwenye comment. Kuna wakati moyo inafikaka, unaweza kuwa unatembea kunjia, unasikia tu ile hisia, unamkumbuka mwenzako. Unamkumbuka mwenzako kwa sababu amesha kuwa ndani ya mwili wako, iko ndani ya damu yako, unamkumbuka. Alafu sasa mpendwa, wakati unaachana sasa, ile wakati yenyewe mnaachana, Mungu hapendezwake. Nasikia kisi hapa kwa kitabu cha Malaki inatuambia aseme, kwa sababu Mungu ni shahidi kati ya mke wa ujana wako. Mungu ni shahidi kati ya mume wa ujana wako. Yeye ndiye alikufundishaka vitu ulikuwa ujue. Ile hisia, zile hisia zilisha kuingia ndani. Kuna wakati mmoja unaweza kumbuka ule, unamkumbuka rafiki, unamkumbuka mume wako, mpenzi wako, unasikia hisia ndani ya mwili wako. Sasa mpendwa, unamwacha mwenzio unaenda oa mwingine, unamwacha mwenzio unaenda oa mke mwingine. Unafikiri Mungu atafurahia kile kitu? Umevunja sheria za Mungu. Mungu alikuwa shahidi kati yenu wakati mlipendana, wakati mlianza ile maisha ya ndoa, Mungu alikuwa shahidi. Alafu unamwacha unaenda oa mke mwingine. Msikilize watumishi wa Mungu ambao mtakaosikiliza hii video. Batoto ya Mungu ambao mtakaosikia hii video, mtu yoyote mtaka atafungula hii video, mupartage hii video, musukume sukume hii video kwa watu wasikie. Muipartage. Na mimi nataka watu waniandikie kwenye comment. Wapendwa, wakati sasa mwenzako zile hisia muda ingine kwa anakukumbukaka, muda ingine anakumbuka ile hisia anakukumbuka ndani ya, anakukumbuka kwenye hisia. Alafu sasa wewe unamwacha unaenda oa mke mwingine, unamwacha unaenda oa mume mwingine. Mungu nafikiri atafurahia. Msikilize nyie wachungaji wenye mko mnaishi na wanawake wa pili, nyie watumishi ambao mnaishi na wanawake wa pili, hata kama unaombaka milime na wanguka, hata kama unafanyaka namna gani, hata kama unafukuzaka mapepo na zinatoka, hata kama unaombeaka watu wanapona, kama unaishi na mwanamke wa pili, mbinguni hautaingia. Na waambie kikitu ni hakika na ni amina. Mbinguni hamutaingia nyie wachungaji. Unaweza sema oh, mie nilishakatubu, nilishakatubu. Kama kutubu yako mpaka ule mwanamke akuwa alishaka kufa. Huyo mwanamke akuwa alishaka kufa. Lakini kama ule mwanamke uko naishi leo na uko naishi na mke mwingine, hakuna kutubu yenyewe ulitubu. Hakuna kutubu yenyewe ulitubu, kwa sababu ule mwanamke ile hisia yake, ile hisia yako iko ndani yake. Kuko muda yenyewe inafikaka na kukumbuka we mume weye, we baba mwenyewe uliachaka mke wako, ukaenda zini, uko naishi na mwanamke wa uzinifu, uko naishi na mwanamke wa makombo. Na furahiaka mtumishi George ndio anasemaka makombo. Uko naishi na makombo. Kama ulikamata mume wa watu uko naishi na makombo, uko nakula makombo. Kama ulikamata mke wa mtu uko naishi unakula makombo. Ni kweli kabisa yenye George anasemaka. Ni kweli. Mungu hafurahie kile kitu wapendwa, na mbinguni hamutaingia. Mtu yoyote mwenye atasikiliza hii video mjue ya kwamba mbinguni hamutaingia, hamwezi ingia mbinguni kwa sababu uko naishi maisha ya busharati. Uko naishi maisha ya uzinifu, uliacha ndoa yako nenda olewa, uliacha ndoa yako kaenda oa mke mwingine. Uko naishi maisha ya uzinifu, mbinguni hautaingia. Hata kama unaombaka milima inaruka, hata kama unaombaka mapepo inacharuka, lakini unajua kama mbinguni hautaingia. Mbinguni hautaingia. Kwa nini Bwana Yesu alituambia kwenye kitabu cha Mathayo? Anatuambia si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia kwenye ufalme wa mbinguni. Aseme wengine watakuja mbele za Mungu wanasema, Bwana Bwana, nilikuwa naombea wagonjwa wanapona, nilikuwa nasaidia maskini, nilikuwa nafanya hiki na hiki, nilikuwa naimba, nilikuwa nalamkia mkanisa natengeneza, nilikuwa natoa sana kwa kazi yako. Bwana atasema ondokeni, sikukujua, kwa sababu haukutii sheria za Mungu, kwa sababu ulivunja maagizo ya Mungu. Mungu atusaidie wapendwa, Mungu atusamee. Siku ya leo ndugu yangu mpendwa ambao utasikiliza video hii, Mungu akusaidie hii video akusaidie. Hii video uisikilize na uielewe. Usikilize hii video na uielewe mpendwa. Mungu atusaidie. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Wapendwa, tunaendelea. Tunasoma, tuko nasoma Mumalaki. Tuko nasoma Mumalaki. Tuko ku 14, tutaishia ku 16.
Kwa sababu umevunja uaminifu naye, ingawa yeye ni mwenzako,
Aseme kwa sababu umevunja uaminifu naye na yeye ni mwenzako. Ni mwenzako mwenyewe. Mulipendana mkiwa watoto wadogo, mulipendana mkiwa vijana wadogo, mkakubaliana, mkawekeana maahadi, mkawekeana mapromesi, ukasema mimi sitakuachaka, mimi maisha yangu yote maisha yangu yote ndakuwa pamoja na wewe, katika mema, katika shida, katika mabaya, ndakuwa pamoja na wewe. Ile tu maneno, ile maneno yenye mnakuwa mko mnaongea ile wakati mnapendanaka, ile wakati sijui mnakutanana kama ni munjia, mlikutanana kama ni kumasomo, mlikutanana kama ni kubarabara, mlikutanana kama ni kukanisa, kokote kule kwa mtakutanana, mnaanza ambiana ile maneno, mimi nakupenda kaka fulani, mimi nakupenda dada fulani, mimi nakupenda, wewe ndio utakuwa mke wa maisha yangu, wewe ndio utakuwa mama watoto, wewe ndio utakuwa mama watoto wangu. Unaanza ongea ile maneno yote, mpendwa, na kwako uko unajifunga kamba, ile ni kamba uko unajifunga mbele za Mungu. Mungu anatia saini, Mungu anatia saini, anasema hawa wawili wamependana. Mungu anatia saini. Kisha weye badala ya miaka kama fulani umezala watoto sijui 8, umezala watoto 10, umezala watoto sijui 6, watoto 4, watoto 3. Wewe unasema hapana, huyu mwanamke anistahili tena, huyu mwanamke aliko na kiburi, huyu mwanamke hivi na hivi, huyu mwanamke moja mbili tatu. Kwa sababu ulishaona wengine wanakupita mumacho, shetani anakuleta barembo, shetani anakuonesha kama weye ungali mtoto mdogo, shetani anakuonesha mke wako amezeeka, huyu mke alishazeeka, uende kamata ndogo ndogo. Shetani anakuletea ile mavizio za vile. Huyu mwanamke alishazeeka huyu, uende kamata ndogo ndogo. Unaacha mke wa ujana wako, unaenda unazini. Mbinguni hawezi ingia. Usahau kuingia mbinguni. Ukuwa ulichaka okoka kama hujaokokaka, mimi sijui. Mbinguni usahau, utoe pesa zako. Njoo vile wako na wadanganya kwenye mitandao, eti kutoa sana njoo utaingia mbinguni, eti kusaidia mayatima ndio mtaingia mbinguni. Wako na wadanganya, wako na kula hela, wako na kula pesa zenu, mbinguni hamuendi. Mbinguni hamuendi. Kuingia mbinguni ni kutii sheria za Mungu. Kuingia mbinguni ni kujitwika msalaba, ukubali uteseke. Kubali uteseke mpendwa, kubali uteseke, utii neno la Mungu. Haleluya.
mke wa agano lako la ndoa.
Aseme mke wa agano lako la ndoa umemwacha. Umeacha mke wa agano lako la ndoa, unaenda turambaramba kwa wengine wenye hawajulikani mbinguni. Ule njo mwenye mbinguni wanajua fulani na fulani njo mke na mume. Unaacha ndoa yako unaenda rangaranga kwa wengine. Aseme kwa sababu umeacha mke wako wa agano ya ndoa yako.
Je, Bwana hakuwafanya wao kuwa mmoja
15. Banakuuliza mpendwa, je, Bwana hakuwafanya kuwa mmoja? Wakati mlikuwa wawili, we dada ulikuwa unaishi kwenu, we kaka ulikuwa unaishi kwenu, lakini wakati mliwekeana ile maneno, wakati mliwekeana zile mapromesi, ukaidia mwenzako, ukaidia mwenzako kasema wewe ndio utakuwa mke wa maisha yangu, wewe ndio utakuwa mume wa maisha yangu, wewe ndio utakuwa baba watoto wangu, wewe ndio utakuwa mama watoto wangu, mkawekeana zile promise, Mungu akaweka saini. Nasikia? Mungu atuhurumie.
katika mwili na katika roho?
Aseme katika mwili na katika roho. Mnasikia wapendwa? Ngo acha nipaanze tena. Tuanze tena pa 15.
Je, Bwana hakuwafanya wao kuwa mmoja katika mwili na katika roho?
Aseme je, Bwana hakuwafanya kuwa mmoja? Wakati wenyewe unaacha, unatoka kwenu na mwenzako anatoka kwenu, mnaanza ishi maisha ya ndoa, Bwana anawafanya kuwa mmoja. Hamuko tena wawili, mnakuwa mtu mmoja. Mungu anawaunganisha, mnakuwa mmoja. Hey.
Wao ni wa Mungu. Kwa nini wawe mmoja?
Aseme kwa nini mnakuwa wamoja?
Kwa sababu Mungu alikuwa akitafuta mzao mwenye kumcha Mungu. Kwa hiyo jihadharini wenyewe katika roho zenu, mtu asivunje uaminifu kwa mke wa ujana wake.
Nasikia aseme jihazarini, jihazarini mutu yoyote asivunje uaminifu katika mke wa ndoa yake. Munanisikilia nizanye bapapa. Bapapa na bamama. Aseme Mungu Aseme mtu yoyote asivunje uaminifu kati ya mume na mke wa ndoa yako. Hapana kuvunja uaminifu. Na wengine nao wanakuwa wako wanaishi tu pamoja, lakini mko na rangaranga nje, mko mnaenda mnazinizini. Mungu anawaona, mtaenda kuzimu. Mtaenda kuzimu nyie. Wengine wanasema hao si hatuachanaka, si tungali tunaishi pamoja. Kumbe mkiroho mlishakaachana. Wakati unaenda lala na mke mwingine kule nje, wakati unaenda lala na mume mwingine kule nje, unaacha mume wako, unaacha mke wako, umevunja agano ya ndoa yako mpendwa, na mbinguni hauwezi kuingia.
Ninachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli.
Aseme Mungu wa Israeli anachukia kuachana. Asema Mungu wa Israeli, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu anachukia kuachana. Msikilize vizuri nye watu, nye wanadamu ambao mko mnamwasi Mungu. Wanadamu mnamwasi Mungu. Wanadamu mnamwasi Mungu. Tunaendelea kusoma. Haleluya. Tunaangalia hapa Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza tunasoma 7. Tuanze hapa kumoja. Tuanze kumoja, tutasoma hadi 14.
Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Basi kuhusu mambo yale mliyoniandikia, ni vyema mwanamume asimguse mwanamke.
Mnasikia Paulo kunaandikia watu aseme kuhusu hiyo mambo, ile maneno mliniandikia, ni vema mwanaume asimguse mwanamke. Nasikia nye bakaka ba vijana wengi wako wanajiita wameokoka, wako ndani ya makanisa, wanajificha ficha mule mkanisa. Utaona kijana iko na miaka 40 hajaoaka, miaka 38 hajaoaka, miaka 30 hajaoaka. Kumbe anajua gisi anaendake iko na anasharatika sharatika na wadada wa mkanisa. Munaona sasa vile huyu kaka ni mtu wa hekima kabisa, huyu kaka anajiheshimiaka. Kumbe alishakamaliza wasichana wote wa mkanisa wote, wasichana wa mkartie wote alishakamaliza. Kuzimu na kusubiri we kaka. Kuzimu na kusubiri. Aseme ni vema mume asimuguse mwanamke. Hauna ruhusa kama haujaoaka, hauna ruhusa kugusa mwanamke, hauna ruhusa kumgusa. Subiria uoe, wakati utakapochagua ule mmoja mwenyewe umechagua, mnaoana naye, ule njoo wako wa kugusa. Mnasikia maandiko? Watu wanapotea kwa kukosa maarifa. Watu wanapotea kwa kutokujua neno la Mungu.
Lakini ili kuepuka zinaa, kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe.
Nasikia, ili kuepuka zina, kila mwanaume awe na mke wake mwenyewe. Uwe na mke wako mwenyewe, hapana mke wa kuchangia changia, hapana mke wa kulogota ule wa kahaba. Mke mmoja, mume mmoja. Mke mmoja, mume mmoja.
Mume atimize wajibu wake wa ndoa kwa mkewe, naye vivyo hivyo mke kwa mumewe.
Nasikia, mume timiza wajibu wa ndoa yako kwa mkeo. Timiza wajibu wa ndoa kwa mkeo, na mke natimize wajibu wa ndoa kwa mumewe. Hapana kwenda unarangaranga kwa wengine. Hapana kusema oh, huyu mume hanitoshele yake, ndio maana mimi natokaka nje ya ndoa yangu. Oh, huyu mume hafanyake mahitaji ya mnyumba, ndio maana mimi natokaka nje ya ndoa yangu. Mutaishia kuzimu. Mutaishia kuzimu, jehanamu ya moto inawasubiri. Mutengeneze maisha yenu. Mutubu, mutengeneze maisha yenu. Neno la Mungu lote ni kweli na ni amina. Na maandiko yanatuambia aseme vitu vyote vitapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Kila andiko lililoandikwa lote litatimilika. Wewe ambao uko naishi maisha ya dhambi, uko naishi maisha ya uzinifu, uko naishi maisha ya usharati, wewe kaka mwenye uko ndani, wewe kaka mwenye ulishakatala kuoa, unajua uko na logota mwanamke babure, uko unalalala wasichana wa bure, unakataa kuoa, na mwingine anaoa na acha mke wake anafurahia kuishi yeye peke ili akuwa anaenda na zinizini, kuzimu inawasubiri.
Mwanamke hana mamlaka juu ya mwili wake bali mumewe, wala mume hana mamlaka juu ya mwili wake bali mkewe.
Nasikia? Mnasikia? Na muko watu wazima mnaelewa hii inamaanisha nini? Mwanamke hauna mamlaka juu ya mwili wako, hauna mamlaka kukatalia mwili wako. Wakati mume wako anakuhitaji, hauna mamlaka kukataa. Wakati unapomkatalia mume wako umetenda dhambi, na ukifa utaenda kuzimu.
Usipotubu kifa na ile dhambi utaenda kuzimu, kwa sababu ulikuwa unakatala kutimiza ile andiko. Mungu anataka maandiko yote ambayo walituandikia kwenye kitabu cha Biblia yote tuitimize. Kama unasema uko Mkristo, unasema uko mwenda mbinguni, lazima utimize neno la Mungu. Na wewe mume, utimize wajibu wa ndoa ndani ya nyumba yako. Maandiko yanasema mume ndio kichwa cha nyumba. We mume, wanaume wengi leo, ndugu yangu wapendwa, wanaume wengi leo walishakuwa mikia, hawakuwa na vichwa. Wanaume wengi leo wanapenda waishi wanawake waishi kwa nguvu za wanawake. Mwanamke njoo ajue gisi ya kulipa nyumba, mwanamke njoo ajue gisi ya kugharamia watoto, mwanamke njoo ajue gisi wataishi, mwanamke njoo atokoteshe kichwa kulipa mabilu, kulipa sijui nini, na wanaume kutupana na wakia sasa tati ndani ya nyumba. Wanaume mtaulizwa. Mtaulizwa nyewe wanaume. We mwanaume mwenyewe uko nataka mwanamke njoo akulipie nyumba, wewe ulale munyumba, ulale munyumba yenye haulipake. Ukule chakula yenye haueme yake, mtalipwa. Mungu atawapiga mbaya sana. Mungu atawapiga nyewe wanaume. Kwa sababu mko navunja sheria za Mungu.
Msinyimane, isipokuwa mmekubaliana kufanya hivyo kwa muda fulani, ili mweze kujitoa kwa maombi,
Nasikia? Hapana kunyimana, mkubaliane kwa muda, muweke, mupange muda, mupange siku ili mupate muda wa kuomba Mungu, ili mupate wakati wa kuabudu Mungu wenu. Mupate muda kuabudu Mungu wenu.
kisha mrudiane tena, ili shetani asije akapata nafasi ya kuwajaribu kwa sababu ya kutokuwa na kiasi.
Nasikia? Wakati mnaweka muda, mnapanga muda, hii muda ni muda wa kuomba, hii muda ni muda wa kufanya kitendo fulani, hii muda ni muda wa kufanya hiki, hii muda ni muda wa kufanya hiki. Mupange muda kusudi shetani asiwaibe muda, asiwanyang'anye muda, shetani asiwaingilie, shetani asiwapotoshe, shetani asiwaibe. Mkuwe na muda ya kuomba wapendwa, mkuwe na muda wa kuomba.
Nasema haya kama ushauri na si amri. Laiti watu wangekuwa kama mimi nilivyo. Lakini kila
Aseme Paulo anasema hii kama ushauri. Aseme laiti mungelikuwa kama vile mimi nilivyo. Paulo hakukuwa na matamaa. Kama aliandika hivi, alijiamini, hakukuwa na tamaa za wanawake, hakukuwa mtu wa kurangaranga wanawake, hakukuwa mtu wa kutamani tamani, hakukuwa na mwanamke. Yawezekana Paulo hakuoa. Aliishi akilinda utakatifu wake, aliishi akitumika kazi ya Mungu, akifanya mapenzi ya Mungu. Lakini nyie leo wachungaji na wapasteri na watu wanajiita Wakristo, na kwa sababu ya kukosa muda ya kubakia mu presence ya Mungu, kukosa muda kubakia munani mu uwepo wa Mungu, njoo kwa maana mko mnaingia kwa mitandao, mnaanza kudanganya watu, mnawahubiri vitu vya bongo, mko mnadanganya watu, mnafundisha, hamjui hata na vyenye mnaweza fundisha watu. Niko nasikia huzuni sana wapendwa, nye watu wenye mko kwa hii mtandao ambao mtakao nisikiliza, mko mnaingia kwa mtandao, mko natabiria watu, oh, mimi naona Mungu ananiambia utabarikiwa, Mungu ananiambia utaenda Ulaya, Mungu ananionyesha drapo ya Ulaya, unaenda Ulaya. Watu nao amina papa, amina papa, amina papa, amina papa. Mungu awasamee nyie, mko mnacheza. Mungu awasamee. Hamjui hata jinsi ya kuomba Mungu, hamuna hata neno la Mungu lenye mnaweza fundisha watu kumtandao. Mko na wadanganya, Mungu amekuonesha, Mungu amewaonesha. Mungu atawapiga.
mtu amepewa kipawa chake kutoka kwa Mungu.
Turuke hapa kwa hii saba. Kwa hii saba hakuna kwa vitu vyenye viko mwa hii somo, vyenye vinahusiana na hii somo. Turuke hapa kunani.
Kwa wale wasiooa na kwa wajane, ingekuwa vizuri wabaki kama mimi nilivyo.
Nasikia kwa wale wasiooa, wale wa vijana wenye hawajaoaka, wasichana wenye hawajaolewaka na wajane.
Lakini
Paulo anatusisitiza afadhali kama itawezekana ubakie kama jinsi Paulo alivyo. Ni kweli kabisa, ni kweli, mimi nimeviona. Nimeviona kama uko na ile uwezo wa kulinda utakatifu, hauna ama ile matamaa za mapepo ndani yako, afadhali unabakia vile, kwa sababu wakati unabakia vile utabakia mu presence ya Mungu, utabakia kutafuta mapenzi ya Mungu, utabakia kumfurahisha Mungu.
kama hawawezi kujizuia, basi waoe na kuolewa.
Nasikia Paulo anasema basi kama hautaweza kujizuia, Uowe na wala mwanamke aolewe. Ukiona mwili wako hauwezi kujizuia, hauna ile capacity ya kujizuia, wewe uko mtu wa kuwaka waka tu matamaa, oh afadhali oa mke huyu mmoja mpaka kufa.
Kwa maana ni afadhali kuoa au kuolewa kuliko kuwaka tamaa.
Nasikia nye watu ambao mnakatalaka kuoa, oh mimi si yako na uwezo wa kuoa, mimi sina mali ya kuoa, mwanamke ndamuoa ndamuweka na nini, alafu kuna waka waka tamaa, unaanza ingia msimu, unaanza angalia ma video za ngono, unaanza angalia vitu vya uchafu, unaanza jifanyia sijui kama njoo vitu gani vile. Mungu anawaona nyie ba vijana nyie, Mungu anawaona na Mungu atawahukumu, mtatupa kwenye ziwa la moto. Msipotubu mtaangamia. Msipotubu Mungu anasirika sana na mambo mnatendaka. Mungu anasirika sana. Munaangaliaka nini ndani ya masimu zenu? Munafanyaka nini ndani ya machumba zenu? Unakatala haupendi kuoa, lakini kuna tenda matendo ya uovu ndani ya chumba wakati uko wewe mwenyewe na unakatala kuoa. Mungu anakuona na Mungu anakujua.
Kwa wale waliooana na wapa amri, si mimi ila ni Bwana, mke asimwache mumewe, lakini kama akimwacha ni lazima akae bila kuolewa.
Mnasikia? Tunasikia, masikio yetu iko wazi. Mpendwa, usome hizi maverse we mwenyewe ndani ya kitabu chako. Aseme lakini kama unaamua kuoa, msiachane. Na kama ikifika mnaachana, mnaona vitu vinashindwana. Juu kuna kwaka vitu vingine vyenye watu hawezi vumiliana. Utaona kwa saa zingine mwenzako anaanza fika kukiwango anataka kuue. Wengine wanaume mimi nawajua wenye wako nataka uwao wake zao, mambo ya uchawi, wako nafanya uchawi. Alishakafanya mbinu zote kusudi waachane, mke yeye yuko pale juu ya neno la Mungu. Mwanaume sana una vile anasema hapana, kumbe inabidi sasa huyu mwanamke nifanye nguvu yote akufe. Ukiona mwenzako anaanza fikia mwenzile mahatua, anataka kuue sasa kutoe duniani, hapo ndio unaweza amua sasa unaachana na yeye. Kuna masheria zenye zinaweza acha mnaachana, tutazisikia hapa. Munaweza mnaachana. Biblia haisemi msiachane, munaweza achana ndiyo, lakini banaweka lakini. Banaweka lakini kama mnaachana usioe na usiolewe tena. Mungu atusaidie na Mungu atusamee. Tuparudie.
Lakini kama akimwacha ni lazima akae bila kuolewa,
Nasikia, lakini kama akimwacha ukae bila kuolewa. Ukiona sema hivi nyumba inanishinda hii banduku. Nimejikaza kuvumilia vinashindikana. Nimefanya nguvu yote vimeshindikana. Mnaachana. Lakini mnapoachana uende ukae kama vile masere, kama basista. Ukae hivyo hivyo. Hata na wasista wengine nao kuna wale wenye wanakuwa wanadanganya, lakini wanakuwa wako na zini wao wenyewe kwa wenyewe. Lakini yale yote Mungu anaona. Mbele za Mungu hakuna siri. Mbele za Mungu hakuna siri. Maandiko yanasema Mungu atahukumu siri zote za wanadamu. Siri zote za wanadamu zitahukumiwa. Wale ambao wanajifanyaka wameokoka, wanajifanyaka wanamtumikia Mungu, lakini wako na mambo ambayo wanatendaka kwa siri, yote zitawekwa hadharani. Aseme kama ikifikia mnaachana, usiolewe we mama. Hapana kwenda kuolewa na mume mwingine. Ukiolewa na mume mwingine ukifa unaenda kuzimu. Ukifa unaenda kuzimu. Hauwezi kutubu ile dhambi, oh Mungu nisamee, jinsi mimi nataka kufa na niliachaka na mume wangu nikaenda olewa na huyu mume. Mungu ile dhambi hata isamee mpendwa. Kusema Mungu akusamee, toka mwa ile unyumba, toka mwa ile ndoa. Kusema Mungu akusamee, toka mwa ile ndoa. Mwa ile ndoa ya pili toka amu uende ukae vile vile. Wala mrudishane tena na mume wako. Tusome, tuendelee kusoma tutasikia.
ama sivyo apatane tena na mumewe.
Unasikia? Ama sivyo patana tena na mume wako. Kuliko wende olewa kule kufasi nyingine unaenda zini kule, banasema maandiko yanatuambia unaenda zini, kuliko wende zini kule, wende patana tena na mume wako mrudishane.
Wala mume asimpe mkewe talaka.
Aha.
Lakini kwa wengine nasema, si Bwana ila ni mimi, kama ndugu ana mke
Haleluya. Hii haituhusu, hii tunaachia hii hapa. Tuendelee tu, tuendelee.
Asiyeamini, naye huyo mke anakubali kuishi pamoja naye,
Aseme kama ndugu ana mke asiyeamini. Maana hapa wanasema sasa kwa wewe Mkristo, wewe ambao uliyeokoka, uko na mwanamke mpagani, na ule mwanamke mpagani mnapatana naye katika ndoa, mnaishi vizuri. Bana kuambia ishi, endelea kuishi naye.
basi asimwache. Naye mwanamke aaminie kama ameolewa na mwanaume asiyeamini na huyo mume anakubali kuishi naye, basi huyo mwanamke asimwache.
Unasikia? Kama ni mwanaume unaokoka uliowaka uko na mwanamke mwenyewe haokoki na mnapatana ndani ya ndoa mnaishi vizuri, banasema usimwache, endelea kuishi na mke wako. Mungu anamjua ule mke, hata kama ni mpagani Mungu anamjua. Na wewe mwanamke kama uko na mwanaume mpagani uliokoka na mko pamoja, mliowanaka nyinyi wawili zamani, lakini wewe nyuma ukapata wokovu, ukajua neno la Mungu, ukafata kweli ya Mungu, maandiko nakwambia usimwache, muendelee kuishi naye. Sikiliza sasa hapa kwa 14.
Kwa maana huyo mume asiyeamini anatakaswa kupitia mkewe, naye mke asiyeamini anatakaswa kupitia mumewe. Kama isingalikuwa hivyo, watoto wenu wangalikuwa si safi,
Nasikia mtu wa Mungu. Nasikia. Asema watoto wenu wangelikuwa si safi kama ule mwanamke anakubali kuishi na weye, muikale mchunge watoto.
lakini ilivyo sasa wao ni watakatifu. Lakini kama yule asiyeamini akijitenga, basi afanye hivyo.
Nasikia sasa hapa. Unasikia hapa? Hii ni kwa Wakristo. Wewe Mkristo mwenye unaishi na mwanaume mpagani. Wewe mama unaokoka, mume wako bado hajaokoka. Ule mwanaume akiamua kukuacha, akiamua kwenda kuoa mwanamke mwingine, hakuna shida, mwache aende. Haujakosea. Haujakosea kukuacha. Mwache aende, usiforce. Hapana kuforce vitu. Wewe uko Mkristo umeshaokoka, umeshamjua Kristo na uko unatembea msheria za Kristo. Ule mpagani anaamua anaenda kamata mke mwingine, mwache aende. Umwache aende. Kwa hiyo mpendwa, njoo neno la Mungu lile. Tufate neno la Mungu.
Katika hali kama hiyo, mwanamke au mwanaume aaminie hafungwi, kwa sababu Mungu ametuita tuishi kwa amani.
Haleluya. Hatufungwe. We Mkristo, we mama Mkristo, ulikuwa unaishi na mwanaume mpagani. Ule mwanaume mpagani anaamua kukuacha, anaenda oa mwanamke mwingine. Acha aende. Aseme hatufungwe. Hatufungwe sisi wa Kristo. Mungu ametuita tuishi kwa amani. Mungu atusaidie. Hili ni andiko nzuri sana. Tusome andiko ya mwisho ni wa Marko. Tusome kwa Marko hapa tusikie. Haleluya. Marko 2. 2 hapana, Marko 10, samahani. Marko 10 tusome mstari wa pili. Haleluya. Marko 10 tusome hapa kwa mstari wa pili.
Baadhi ya Mafarisayo wakaja ili kumjaribu kwa kumuuliza, Je, ni halali mtu kumwacha mke wake? Yesu akawajibu, Je, Mose aliwaamuru nini?
Nasikia mpendwa, aseme Mafarisayo wakaja kwa Bwana Yesu kumuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mke wake? Yesu akawajibu akawaambia, Mose aliwaambiaka nini?
Wakajibu, Mose aliruhusu kwamba mume anaweza kumwandikia mkewe hati ya talaka na kumwacha.
Nasikia aseme Musa alituamuru aseme unaweza mwandikia mke wako haki ya talaka na unamwacha.
Yesu akawaambia, Mose aliwaandikia sheria hiyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu.
Aseme Musa aliwaambia hiyo Musa aliwaandikia hiyo sheria kwa sababu ya ugumu ya mioyo zenu. Nyie wanaume mioyo migumu, hamutaki kujenga ndoa zenu. Wanaume hamutaki kujenga ndoa, hamutaki kuishi kwa amani na ndani ya ndoa zenu.
Lakini tangu mwanzo wa uumbaji, Mungu aliwaumba mume na mke.
Tangu mwanzo ya uumbaji Mungu aliumba mume na mwanamke.
Kwa sababu hii mwanaume atamwacha baba yake na mama yake na kuambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Nasikia sasa nyewe watu ya Mungu. Nyewe watu wenye mnaondaka mnaua ndoa zenu kwa sababu ya wazazi. Ili andiko ni andiko lenu. Unaimiri unavunja ndoa yako, unaimiri unaachana na mke wako kwa sababu ya baba, ya mama yako, ya baba yako. Unavunja ndoa yako kwa sababu ya wazazi. Mungu anasema, aseme tangu mwanzo Mungu aliumba mke na mume. Wakati yenye mumepanana zile ahadi mbili, nyi wawili mumependana, mumeoana, Mungu ametia saini yake. Utaacha baba yako na mama yako, na mwenzako naye anaacha baba yake na mama yake, mnaenda mnaunga ndoa yenu, mnaunga familia yenu. Wazazi wako hawana tena uwezo kuingilia ndani ya ile ndoa yenu. Maandiko yanasema utawaacha, utaacha wazazi, unaenda unaungana na mke wako. Mke wako na ataacha wazazi, anaungana na mume wake. Kwa nini mko navunja ndoa zenu kwa sababu ya wazazi? Ni kwa nini mko navunja ndoa zenu, hamtaki kuishi ndani ya ndoa zenu muishi vizuri kwa sababu tu mama yako hapendi mke wako, baba yako hapendi mume wako, baba yako hapendi mke wako, mnavunja ndoa kwa sababu ya wazazi. Hiyo nao ni hukumu, nayo hiyo nao itawahukumu. Na nyie wazazi wenyewe mko mnaua ndoa za watoto wenu, na nyie mtahukumiwa, jehanamu ya moto inawasubiri.
Kwa hiyo hawatakuwa wawili tena, bali mwili mmoja.
Hapo hamutakuwa wawili tena, mko wawili, mko mmoja. Hamuko wawili tena, mmekuwa mwili mmoja. Andiko njoo ili mpendwa.
Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe.
Haleluya. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. We mama mwenyewe ulivunja ndoa ya mtoto wako. We ndugu mwenyewe, we mama, we baba mwenyewe ulivunja ndoa ya mtoto wako. Ujue kwamba hukumu ya Mungu inakusubiri. Usipotubu na kurudisha ndoa ya mtoto wako, utaulizwa na utatupa jehanamu ya moto.
Walipokuwa tena ndani ya nyumba, wanafunzi wake wakamuuliza kuhusu jambo hili. Akawajibu, mtu yeyote anayemwacha mkewe na kuoa mke mwingine azini naye.
Mnasikia wapendwa? Ni mara ngapi ile tumekutanana na hili neno? Ukioacha mke wako, unaoa mke wako alafu unamuacha unaenda oa mke mwingine, uko na zini kule kwenye uko na zini, uko nakula makombo, uko nakula makombo. Mtumishi wa Mungu je, uko naongea hili neno vizuri? Mtumishi wa Mungu George wa Sweden aseme ni makombo, uko nakula makombo, uko na zini na utahukumiwa, utatupa kwenye ziwa la moto kwa sababu ya kuacha mke wako na kwenda oa.
Naye mwanamke anayemwacha mumewe na kuolewa na mume mwingine anazini.
Aseme mwanamke mwenye anaacha mwanamke, mume mwenye anaacha mke wake na mke mwenye anaacha mume wake, anaoa mke mwingine, anazini. Muko naishi kwenye uzinifu na hukumu ya Mungu inawasubiri. Mungu atusaidie wapendwa. Mungu atusaidie, Mungu atuhurumie. Mungu atusaidie na Mungu atuhurumie. Unapoishi katika hii hali kama hii, hali ya uzinifu, unaacha, ushakacha ndoa yako, uko naishi na mwanamke wa pili, uliachaka ndoa yako, ukaenda olewa na mume mwingine, ujue ya kwamba uko na zini na hukumu ya Mungu itakupata. Hukumu hata utumike kazi ya Mungu namna gani, hata ufanye nini, uko naombea wagonjwa wanapona, uhamishe milima, kama ungali kwenye ndoa ya uzinifu, jehanamu ya moto na kusubiri. Wapendwa, Mungu atusaidie, Mungu atuonee huruma na Mungu atusamee. Ndugu yangu mpendwa mwenye uko naishi ndani ya hii maisha, ujue ya kwamba hukumu ya Mungu inakuja na Bwana Yesu anarudi. Bwana Yesu anakuja kunyakua kanisa. Bwana Yesu anakuja, ndugu yangu mpendwa. Usipo kubadilika mpendwa, usipo kuokoka, hukumu ya Mungu inakuja. Hukumu ya Mungu inakusubiri. We mwenyewe uliachaka ndoa yako, we mwenyewe uko naishi katika ndoa ya pili, ujue kwamba hukumu ya Mungu inakuja. Kwa hiyo mpendwa, mtu yeyote atakayesikiliza video hii, Partage video hii mpendwa, like, share. Hii video itasaidia watu wengi. Mungu akusaidie mpendwa, na Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen.